Bana, breaking news, taarifa ya kusikitisha kutoka kwenye page ya Zuhura Othman Zuchu ambaye amekuwa akifanya kazi na WCB. Kuna tamko limetolewa na Zuchu mwenyewe kupitia Instagram yake na ameshare kupitia Insta story. Zuchu anasema, "Hello my GPG, mimi na aliyekuwa mzazi mwenzangu we are now separated and going through a divorce." Yaani ni kwamba kwa sasa hivi wako pamoja na wanashughulikia masuala ya talaka. Anasema, "I announced this with a heavy heart after 6 years of being together. I have finally decided to choose myself." Ninaitangaza hii kwa moyo mzito baada ya kuwa pamoja kwa almost miaka 6. Lakini mwishoni kabisa ameamua kujichagua yeye mwenyewe. Anasema namtakia aliyekuwa mzazi mwenzangu, of course anasema namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasibu Abdul na familia yake kila laheri. As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki imeisha, alhamdulillah. Tulijaribu lakini Allah ana mipango yake na sina budi kuikabili, kuikubali. Ndo binadamu, ndo maisha. Anasema hapa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mambo ya Kiarabu kidogo haya. So hiyo ndo taarifa kutoka kwa Zuchu na taarifa nzito hii. Nzito kweli kweli. Kama kweli, kwa sababu unajua tena WCB pia wingi wa habari, kama kweli nitakuja kuizungumza, lakini nadhani event ya jana imechochea baadhi ya vitu. Huenda kulikuwa na mambo mengi nyuma, lakini event ya jana huenda imechochea baadhi ya vitu. Unajua kuna clip zilikuwa zinamuonyesha Diamond ana ball pale na mtu kama Rara. Rara ni video vixen tu. Bana, lakini minong'ono ipo mingi kuhusu uhusiano wa Rara na Diamond, lakini vile vile Diamond na Aaliyah. So huenda baada ya pale kukawa na vitu vingine vingi ambavyo Zuchu alivisikia na hakuvifurahia. Kwa hiyo mimi kama Dr. Upupu nimuombee tu Zuchu apone haraka kwenye hili jeraha. Lakini vile vile kuachana watu sio vizuri. Kama kuna namna anaona wanaweza wakamatch tena, basi aiangalie nafasi hiyo kwa namna nyingine. So taarifa ndo hiyo. Upi mtazamo wako? Niandikie hapa.